Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Leo ni siku yetu ya 20 ya maombi yetu maalum kwa ajili ya kuombea mwaka huu, na leo nataka tuombe jambo moja ambalo Mungu ameweka ndani yangu, kushughulika na roho ya kutatanishwa au kuchanganyikiwa. Kila mmoja atanielewa kwamba kuna wakati unafika unashindwa kujua ufanye nini. Yaani unafika mahali unashindwa kujua uanze na kipi, umalize na kipi, ufanye kipi, uanzie wapi. Hiyo ni kuchanganyikiwa, kutatanishwa. Biblia inaita roho ya kutatanishwa. Kutoka sura ya 14 mstari wa 3 Biblia inasema, naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Yaani unaweza kufika mahali, wana wa Israeli walifika mahali Mungu aliwapa hiyo mbinu kwamba ninyi rudini mkae pale, alafu Farao akiwaona, Farao atajua ya kwamba mmechanganyikiwa. Kutatanishwa ni kama kuchanganyikiwa, kwamba mmechanganyikiwa, hamjajua mpite njia ipi au muende wapi au mfanyeje. Kwa hiyo atajua mmechanganyikiwa. Ni moja ya mbinu ambayo Mungu aliwapa. Na moja ya kitu ambacho adui anakifanya kwenye maisha ya watu wengi ni kufika mahali unachanganyikiwa. Unataka ufanye biashara, lakini sasa hujui ni biashara ipi, na hujui ufanyie wapi, hujui uanzie wapi, hujui umalizie wapi. Unataka ulime, lakini hujui ulime nini. Yaani unafika mahali unachanganyikiwa. Kama hujaolewa, unafika mahali kuna huyu, kuna yule, kuna yule. Unafika mahali unachanganyikiwa kimaamuzi. Manake unatatanishwa, unashindwa kujua kwamba sasa ninaanzia wapi na ninamalizia wapi. Unataka ujenge, hujui ujenge nyumba ipi, ufanye ya wapi, ujenge ghorofa, usijenge. Yani mwisho wa siku unakuwa umetatanishwa, yani umechanganyikiwa, hauwi na maamuzi ya moja kwa moja. Unafika mahali unayumba kimaamuzi, unafika mahali badala ya kwenda mbele unasimama, unafika mahali unashindwa kufanya maamuzi kwa sababu unashindwa kuelewa ya kwamba ni kipi ambacho unatakiwa ukifanye ambacho kitakuwa sahihi. Unakuwa muoga, unasema ningefanya hiki lakini naweza kuwa hivi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umetatanishwa. Na saa nyingine huko kutatanishwa, huko kuchanganyikiwa kunaweza kukufanya sasa ukaangukia mahali ambapo sipo, au ukafanya jambo ambalo silo, au ukakosea. Sasa maombi yetu ni kwamba Mungu atuondolee kutatanishwa, Mungu atuondolee kuchanganyikiwa, Mungu atuondolee kufika mahali kutokuwa na maamuzi yanayoeleweka. Yaani kile ambacho utakiamua kiwe ndicho ambacho ni sahihi, upite njia iliyo sahihi, ufanye lililo sahihi, ufanye jambo. Kama ni biashara, uwe na wazo la moja kwa moja la ile biashara ambayo ni sahihi. Kama ni shamba, kama ni nini, uwe na uwezo wa moja kwa moja. Mara nyingi nawaambia watu kwamba usiseme tu nitalima, lazima ujue utalima wapi, lini, saa ngapi, na mashamba gani, na unalima mazao gani. Yaani kuna vitu vingi hapo. Kwa hiyo Mungu atuondolee roho ya kutatanishwa. Mungu akupe wazo sahihi na Mungu akupe neema ya kutokuchanganyikiwa katika maamuzi yako na ufanye maamuzi ambayo ni sahihi. Hayo ndio maombi yetu ya siku ya leo. Nami namshukuru Mungu kwa ajili yako. Nikutakie mwaka wa baraka, mwaka wa neema, mwaka wa kibali, na Mungu akupe kufanya maamuzi sahihi, na Mungu aondolee roho, akuondolee ile roho ya kutokutatanishwa. Mungu akuondolee kuchanganyikiwa kwenye maamuzi yako, kwenye maisha yako, ufanye yale ambayo ni sahihi. Kama hujajiunga bado kwenye group letu la WhatsApp ni namba 0752 966389. Nitumie ujumbe kwenye namba hiyo, nami nitakuweka kwenye grupu, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Na kama kuna jambo lolote kwenye maisha yako ambalo unashindwa kujua ya kwamba ni maamuzi yapi unayotakiwa kufanya, na je, hayo maamuzi ukiyafanya ni maamuzi sahihi, maanake tayari uko mahali ambapo uko mguu ndani mguu nje, maanake umetatanishwa, umechanganyikiwa. Leo Mungu akupe kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika jina la Yesu. Usiwepo na kusiwepo na kutatanishwa kwenye maisha yako. 2021 uwe ni mwaka ambao hautatatanishwa na jambo lolote mbele yako katika jina la Yesu. Amen. Ni mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, nikutakie maombi mema. Amen.